Yangu. Hata kama benchi la ufundi litakuwa ninafanyisha mazoezi pale, labda mimi mwenyewe nafanya miayusho, huwezi kuperform. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi najua hii ni kazi yangu. Kwa hiyo muda wote mimi niko tayari kwa ajili ya kazi yangu.
Bwana Jona, unasifika sana kwa kuwa tunaweza kusema ni technician licha ya kwamba unacheza kiungo wa chini. Ni nani ambaye alikuwa ni role model wako ambaye unamwangalia na unasema huyu pengine ana mchango wa mimi kufika hapa nilipo?
Kwenye mpira wa Kitanzania ama ni wapi?
Yeah.
Kwenye mpira wa Kitanzania ni mwenye kazi moto. Nadhani ndo mtu ambaye nilikuwa namhusudu sana muda mrefu.
Sawa sawa.
Mbele, maanake umesema kwa Kitanzania mbele.
Mbele Tom Cruise.
Tom Cruise.
Astapasi. Na wachezaji gani hivi sasa ambao ukiwaangalia unaona hapa kama nchi iko mikono salama, kwa maana ya kwamba hata nyinyi mnapokuwa mnaondoka mnaamini tuna wadogo zetu wanafanya vizuri katika eneo la kiungo?
Kwa ndani yani.
Yeah, kwa Tanzania hapa.
Tanzania kuna wapo wengi useme, lakini kwangu mimi nasema kama ataweza ndio kukaa kutulia kwenye misingi ya mpira na kuja kusaidia sana nchi yetu ni yule Nation.
Kevin Nasho. Okay. Sawa sawa.
Mkude, nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, lakini wewe ni miongoni mwa nyota wachache ambao wamepata bahati kupita kwenye timu ya Simba pamoja na Yanga. Mazingira ndani ya Yanga yanatofautisha vipi na timu nyingine?
Hamna utofauti. Kikubwa kwamba hata hao ambao wapo Yanga kipindi mimi niko Simba tunakutana kila siku kwenye national team tulikuwa. Kwa hiyo sidhani kama leo hii nitakutana na Sure Boy, nitakutana sijui na Jobu, nitakutana sijui na Kibwana, kutoka kuna tofauti. Hakuna mazingira ambayo yanabadilika. Mwisho wa siku kwamba kutoka tu upande mmoja kwenda upande mwingine, hamna kingine zaidi ya hicho.
Utambulisho wako ulikuwa mkubwa sana ndani ya Young Africans, ukatengenezewa zile animation za Mkude. Ile ilikuwaje ile siku ambayo uliona mapokezi makubwa kwa wananchi?
Ni furaha kwangu. Yaani naamini kwamba kuna watu ambao wanakaa wananiangalia wakiamini kupitia kipaji changu. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba nimetoka huku na kwenda huku, lakini bado mapokezi yake yalikuwa makubwa sana. Nilipokuwa Simba nilikuwa napendwa pia, nimekuja huku naona ni vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku nakaa nikiwa najivunia kwamba kuna watu wananiangalia.
Mkude ni mchezaji wa namna gani?
Mchezaji mpira
Tabia yake binafsi.
tabia gani?
Yaani akija hapa sasa hivi mtu anasema Mkude ni mtu mstaarabu, mtu wa namna gani?
Wewe unanionaje?
Sifahamu, ndio maana nauliza.
Ufahamu, mimi mstaarabu kawaida.
Jona, hapo hapo mimi niongezee. Jona, hapo hapo niongezee kwenye swali la dada. Watu wengi ambao unakaa katika jamii yako, kwa Watanzania wanakuchukulia ni mtu kama labda muuni, msela, lakini watu unaokaa nao wanasema Jona ni mtu ambaye mwenye roho nzuri sana, na mimi huwa nimebahatika kukaa mara kadhaa, lakini nimeona namna ambavyo unawatendea. Unadhani hiyo umejifunza wapi na unawaambia nini watu ambao wanakuona labda katika picha hiyo ya usela, uuni?
Mimi mtu atakaponichukulia anichukulie. Mwisho wa siku nafahamu mimi ndio mtu wa namna gani. Kwa utapokaa nje ukikaa ukitwini akili yako kama mimi muuni, sijui msela, sijui nini, wewe chukulia hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku unafahamu mimi ni mtu wa namna gani. Na uzuri hata wewe ushabahatika kukaa na mimi, sina shida na mtu. Yaani sina shida na mtu. Kama utaniheshimu nita give back kwako. Lakini kama itakuwa tofauti na wewe siwezi kukuheshimu hata kama utakuwa mkubwa.
Bwana, ipi ni dabi yako bora zaidi ambayo umewahi kuicheza?
Jonas,
Dabi yangu bora ni 3-3.
Ile 3-3 Simba mnarudi. Okay.
na kama mchezaji kwenye ligi, tukio lako lipi muhimu zaidi ambalo ulilipenda zaidi hutalisahau?
Ndio dabi yangu bora. Kwa matukio yangu mimi nadhani nakumbuka tukio ambalo tumefungwa na Nkana. Nadhani ndio ni memory kubwa sana kwangu kutokana na mazingira niliweza kurudisha timu yangu kwenye hali ya kawaida. Hilo ndio tukio kubwa ambalo nalikumbuka. Nadhani sitaweza kulisahau pia.
Kitu gani ambacho unaogopa sana ukiwa ndani ya pitch?
Kitu ambacho naogopa zaidi kuumia, hakuna kingine zaidi ya hicho.
Unaogopa zaidi?
Jonas, mimi nataka uniambie, Babu Monja Aliseki ameniambia bwana ulianza kucheza kama center half na ulikuwa unasifika kama beki bora sana viunga vyote vya Kinondoni.
Kabisa.
Ilikuwaje ukacheza namba 6 na tunakufahamu kama kiungo bora sasa hivi?
Kiukweli tunajua unapoamua kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine ni kwamba maelekezo tu. Kwa hiyo maelekezo ambayo nimeyapata nilikuwa ni kawaida na mimi nimefika hapo naweza kubadilika tena kwa kuna nyingine nafasi nyingine naweza kufanya vizuri.
Miaka 13 ndani ya Simba Sports Club. Ilikuwa ni rahisi kiasi hicho? Manake ni timu kubwa, lakini tunaona umetoka pale Simba umekuja Yanga. Ilikuwa rahisi kucheza miaka 13?
Si rahisi, si rahisi. Miaka 13 hiyo kwanza ukipiga hesabu ukimwona mchezaji ambaye yuko Simba au yuko Yanga akaweza kucheza kwa miaka 3 tu, basi mnatakiwa muheshimu sana kwa sababu hizi timu kila siku zinataka watu wapya. Nadhani mnafahamu hicho kitu, kila siku watu wanatakiwa watu wapya. Kwa hiyo ni hivyo.
Bwana, msimu umeshaanza rasmi na Yanga tayari imebeba ubingwa mara tatu mfululizo. Mashabiki wanaendelea kutegemea mazuri kutoka kwenu. Mwisho kabisa, una nini la kuambia mashabiki wa Jonas Mkude na mashabiki wa Yanga kwa ujumla?
Mimi kawaida siku zote nimesema kwa mashabiki ndio watu ambao wanaweza kufanya mpira kuwa rahisi kwenye timu. Mashabiki ni watu ambao wakikupa nguvu muda wote, muda wote niseme kwamba wanatakiwa kuwa kama mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wamekuwa ni watu ambao wana support kubwa sana. Hata mashabiki wa Simba kwa upande wao ni ambao watu ambao wanapenda timu zao. Kwa mwisho wa siku ni timu kama timu hizi mbili bila mashabiki hakuna kitu. Kwa hiyo maana lazima uwe na uongozi bora. Ukishakuwa na uongozi bora wanakuja mashabiki. Mashabiki nao wana nafasi yao kwenye timu.
Sawa sawa, shukrani.
Asante sana.
Wacha nani road ya nani?